Habari za wakati huu na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, ikiwa leo ni siku nyingine tena ambapo kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ikiwa inaendelea pale Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, ambapo ni kesi ya uhaini. Mahakama kesi imeshakwisha kuanza na sasa tunapata update kutoka moja kwa moja kwa mwanaharakati Hilda Newton. Leo Septemba 11 mwaka 2025. Hali ya hewa mahakamani ni nzuri, pia vile vile hali ya hewa imetulia sana hapa mahakamani. Askari wa magereza wameingia, hawa wawili watatu ambao wamevaa haya madude ya usoni, ingawa wengi wao siku hizi hawafichi sura zao kama walivyokuwa wanaficha kipindi tupo Kisutu. Imesikika sauti ndogo ya askari High Court, kinyonge sana, ni kama jana hajapata breakfast. Majaji wanaingia na watu wote wamekwisha simama. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameingia na staili yake mpya, anakunja ngumi na anaizungusha kwa vibe sana, kama vile ilivyo video mlioiona hapo juzi. Hii video ipo katika mitandao ya kijamii mingi, lakini ikimwonyesha Tundu Antipas Lissu huku akiwa mkono wake amekunja ngumi na kuonyesha vibe la kutosha. Majaji wanaandika andika kwa muda huu, wameingia kwa tabasamu kubwa leo. Majaji wote watatu wapo hapa mahakamani, wamevaa haya magauni mekundu na hivi vitai vyeupe shingoni kwao. Jaji Nduguru, kiongozi wa jopo, anateta jambo na karani wa mahakama. Sasa jaji anataka kuongea hapa, huku anamwangalia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Karani anaita kesi criminal, kesi namba 19605 mkwaju 2025. Jaji Jamhuri, karibuni. Katuga anasimama. Nipo mheshimiwa, nipo na majaji hawa, nipo na Mieseheni Kahama, Twahibu Isa, Harrison Lukosi, Kasbeti, na hawa wote ni mawakili wa serikali ambao kwa ujumla wao wapo sita. Tutaiwakilisha jamhuri katika shauri hili la mashtaka yapo Mheshimiwa Jaji. Katuga anaendelea na usikilizaji wa mapingamizi na mwenzetu mshtakiwa kama yupo tayari aendelee, sisi hatuna shida. Jaji anaandika, anamuuliza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, anamuuliza Mheshimiwa, upo tayari? Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anajibu, niko hapa imara kabisa. Jaji anaandika na kuteta kidogo na majaji wenzake. Sasa unaweza kuendelea ndugu Lissu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu: waheshimiwa majaji, nimefurahi kuwaona na niwapongeze kwa kazi kubwa mliyoifanya toka siku ya Jumatatu. Lissu anaendelea sasa. Jana niliomba ahirisho ili nisome kesi walizonipa hawa jamhuri. Naomba niseme hiyo kazi nimeifanya vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ile shauri ambalo alipatiwa jana na mafaili ambayo aliyoomba jana ameshapatiwa, na pia vile vile usiku wa kuamkia leo yote ameshasoma vizuri. Sasa yupo tayari kuyajibu moja kwa moja. Niwashukuru mawakili wa serikali kuleta hizi kesi kwa sababu zitanisaidia sana kuja kusema ninachosema siku ya leo. Ni kesi wamezileta wenyewe, sio mimi. Wakili wa serikali Katuga na Mrema walitoa hizi kesi wenyewe. Kwa hiyo nitaonyesha namna hizo kesi kama ni relevanti au sio relevanti kwa kesi tulio nayo.
Kwa kuanzia, naomba nizungumzie kauli ambayo ilitolewa juzi na wakili mkuu wa serikali Katuga kwamba committal proceeding lengo lake ni kuahirisha fair trial. Hiyo position ipo kwenye maamuzi mengi ambayo yametajwa toka Jumatatu. Mimi nakubaliana na msimamo huo na kuhakikisha kuna fair trial katika kesi zinazosikilizwa Mahakama Kuu, na kesi hizo ni kesi kubwa. Kama lengo ni ya kuhakikisha fair trial au hearing, hivyo basi committal court is responsible to make sure the assessed person to give full opportunity. Huwezi kumpa nyaraka nusunusu mtuhumiwa kwenye kesi yake. Huwezi kuacha makosa mengi yote kama yaliyopo. Ni lazima mshtakiwa apewe nafasi ya kusema maelezo yake, apewe hiyo fursa, na ipo hoja ya whether nilipewa fursa ya kutoa maelezo yangu kwenye committal court. Mahakama ya ukabidhi ilipaswa pia kunipa nyaraka zote zilizopatikana kwenye committal process. Hayo yote yakitimizwa, kutakuwa na fair trial, na yasipotimizwa hayo, hakutakuwa na fair trial kabisa. Waheshimiwa majaji, mawakili wa serikali, Kiswaga, watu wanacheka sana hapa mahakamani. Anasema mheshimiwa huyu Kiswaga amenikaa sana kichwani. Samahani Katuga. Sasa anasema lengo niliyosema na kuupotosha umma na nyie majaji kwa hayo ambayo nimeyasema tangu Jumatatu, mimi binafsi siamini kuna chochote nimesema cha kuipotosha mahakama. Nafikiri niwawezeshe mahakama hii na umma kuwaeleza kwamba mengi ambayo yalikuwa yamefichwa. Katuga anasema kuhusu S 265 kwenye mabano 1 of CPA. Anasema hayo mamlaka ya kuahirisha kesi na kutoa sababu za msingi za kuahirisha, kuandika sababu hizo, alisema all that is discretion. A superior court like this should not interfere that power. Nikapewa kesi ya Mbogo and Others mwaka 1993 kwamba inaunga mkono msimamo wao huo. Waheshimiwa majaji, hiyo kesi ya Mbogo vs Shahi sina library yangu, ningeipata hiyo kesi yote. Hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea tetea hoja yake na kile mafaili ambayo alopatiwa siku ya jana. Walinipa uamuzi wa kesi ya Ishengoma na wenzake sita, kesi ya mahakama ya rufani. Hiyo kesi ya Donatus Ishengoma ukurasa wa 15 umesaiti kesi ya Mbogo niliyoitaja hapa awali. Anasoma hiyo kesi hapa ilichosema maelezo marefu hapa. Waheshimiwa majaji, nani ana uwezo kuwa na ubishi wa hili? Mimi sina ubishi. Superior court can do on interference to subordinate court. Kifungu cha 265 hakina description kihivyo wanavyodhani, it is partial description. Naomba nikisome hicho kifungu. Anasoma sasa hiko kifungu hapa. Description. Nimeambiwa hapa kwamba kumpeleka mtuhumiwa gerezani, hiyo ni 265 kwenye mabano 1. Ukianza kusoma vifungu vingine, ukitaka kuahirisha iandike sababu za hayo maahirisho. Mamlaka haina option ya kuto kuandika kwa sababu ni haina option ya kuto reason hizo. Naomba niendelee hiyo kesi ya Ishengoma imeandika kwa kiwango hicho. Naendelea kesi zao zingine. Waheshimiwa majaji, mawakili, Katuga, aha, samanini. Katuga aliniuliza a very helicopter question kwamba sasa turudi Kisutu.
Hili nitalijibu la mwisho. Twende kwenye improper dating, kubadilisha proceeding na kubadilisha tarehe za matukio mahakamani. Tuliambiwa hiyo kesi I'm slipping of the pen and na tutapewa kesi ya Baraka Mashaka, kesi ya Mahakama Kuu PC Civil Appeal mkwaju mwaka 2023. Hoja yangu ni kwamba kwa kuwa kuna kosa moja au mawili kwenye ukurasa wa 101 unaweza kusema is slipping of a pen. Sasa ukiwa na makosa 100 kwenye nyaraka hiyo, hilo la kukosea tarehe haliwi kosa dogo kabisa, lazima liangaliwe kwa uzito. They are part of designing. Kwangu mimi naomba hayo makosa ya kuteleza kwamba mkono naomba yachukuliwe kuwa sio kuteleza mkono, kuwa sio kuteleza kwa mkono, yachukuliwe kama sehemu ya uchafu mwingi uliopo humu na niliousema toka siku ya kwanza. Kwenye hiyo kesi hiyo mshtakiwa alituhumiwa maisha kwa kumfanyia kinyume na maumbile mtoto, lakini mahakama ikamfunga kwa kosa la armed robbery. Mahakama ya rufaa ilisema kwa vile adhabu ni ile ile kwa makosa hayo, basi ni slip is a pen. Sasa huwezi kuleta kesi namna hii itumike kwenye hoja ya kesi tulio nayo leo hapa. Kuna kitu nimesikia sana Katuga kwamba malalamiko yangu ni kutaka huruma, amekisema toka Kisutu. Sympathy ilianza Kisutu, imekuja hadi mahakama hii, pamoja na kwamba sidhani kama itaamua one way to other. Naomba niweke for the record, kupata huruma unapooneshwa sio jambo baya. Kuomba huruma unapokuwa kwenye matatizo sio jambo baya. Kama anadhani ukipata matatizo unahitaji huruma, sasa la msingi ni nini? Siwaombi majaji chochote, mtakachoamua msiamue kwa huruma, muamue yote kwa haki kwa mujibu wa viapo vyenu. Msinihurumie na sihitaji huruma yenu, ninachohitaji muamue kwa haki. Ninayasema haya for the record, nimeona Katuga anarudiarudia sana hapa mahakamani. Kuna hoja ilitolewa na Katuga na imerudiwa na Mrema kuhusu kifungu cha 183 cha CPA. Jobu Mrema anasema inapaswa kusomwa kwa 187 pia cha CPA. Hizo zote zinazungumzia mamlaka ya mahakama. Mahakama ya Kisutu CPA ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. S 184 inazungumzia General Authority of Court in Tanzania, kwamba mahakama yoyote ina mamlaka ya kuahirisha mtu kwenda mahakama ya ndani eneo la mahakama hiyo kama mtu huyo amefanya kosa ndani ya eneo la utawala wa mahakama hiyo. Sasa wameleta hii ili waseme kwamba uliletwa Kisutu kwa sababu ulifanya kosa ukiwa Dar es Salaam. Hicho kifungu walichotaja cha 183 kinazungumzia tayari ameshashtakiwa, kinaipa mamlaka amri aletwe katika mahakama husika. Mimi nilikamatiwa Mbinga na wakati wananikamata sikuwa mshtakiwa. Mimi nimekuwa mshtakiwa baada ya kupelekwa Kisutu na kusomewa hayo mashtaka. Kwa sababu ya pili ni kwamba kwani wanilipeleka Kisutu kwa sababu mahakama iliyoamua nipelekwe Kisutu? Hakukuwa na oda hiyo. Kwa hiyo S 183 haiwezi kuapply kabisa. Sasa hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tayari ameshaanza kuwabana hawa mawakili wa upande wa serikali. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea hapa kwa kusema, tatu, mahakama ya rufaa kwenye kesi ya Dodoli Kapufi ilisema nini kuhusu kifungu cha 183? Jaji Chande alisema In essence, that section is deal with trial, not deal with committal. Section inayo deal na committal ni S 261. Nimemaliza hayo na hiyo niendelee na kesi yao nyingine. Hiyo nayo imeletwa bure kabisa. Hapa baadhi ya watu wanakuwa wanafurahi kidogo, midomo yao imeanza sasa kutabasamu zidi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anavyoendelea kumwaga hizo hoja zake. Sasa waheshimiwa majaji, naomba nishughulike na Job Mrema. Huyu Katuga nimemalizana naye. Anasimama Katuga anasema kifungu cha 187 haujakisema. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea kwa kusema, nawashukuru sana Katuga, ngoja nije hapo. Hicho cha 187 trial at place where act done. Hii section is about trial na section about committal is 262, 263 hadi 265. Hivyo basi kama ambavyo seti 188 ilivyo irrelevant, basi hata section ya 187 nayo ni hivyo hivyo. Haikuishia hapa. Tunazungumzia committal, tofautisha committal na trial. Sasa nirejee kwenye suala la mashahidi, nalo lilizungumzwa hapa na Mrema. Nimesema naanza kushughulika naye. Suala la mashahidi wangu kutoandikwa walilizungumzia. Katuga anasema hawakuitwa kwa kuandika, wanaweza kuandikwa baadaye, hakuna tatizo. There is no production. Mawakili wa Mrema pia walisema mshtakiwa alimshauri kuwa majina ya mashahidi atakuja kuwasema. Mashahidi kutoandikwa kwenye committal proceeding ipo hivi. Waheshimiwa majaji, mshtakiwa ana haki ya kutamka majina na anwani ya mashahidi wake wakati wa committal, maana asipoitumia inabaki fedhali ya mahakama. Kwenye committal nilikuwa na haki ya kusema mashahidi wangu na anwani zao kwenye mahakama hii, na ni discretion yenu, sio haki yangu tena. Mnaweza kuamua na msiamue. Sasa niwapeleke kwenye sheria. Kifungu cha 264 cha CPA ndo kinatoa haki kwa mshtakiwa kutaja majina ya mashahidi wake. Nikisema nina ushahidi, wewe Hakimu Kiswaga huwezi sema nitawasemea Mahakama Kuu, unapaswa kuandika. Hilo halikufanyika. Mawakili wa serikali wanasema ni premature, unaweza kuita baadaye. Sasa hiyo baada iko kifungu cha 281 na 314 cha CPA. Kumbukeni CPA ni Criminal Proceeding Act, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. S 281 inasema hivi: msajili wa Mahakama Kuu ataandaa wito kwa mashahidi wote ambao orodha yao ipo register, au msajili anatoa summons, wito kwao hao waliotaja kusema hivyo. Sasa mahakama haijataja nini kinapaswa kufanyika, ndiyo S 314 inaingia hapo, kinasema hivyo mtuhumiwa hawezi kuwa na haki ya kuita mashahidi wake ambapo hawakuwa kwenye orodha yake. Labda mahakama ijiridhishe kuwa kuna umuhimu wa mashahidi hao kuitwa mahakamani. Sasa hii ni fadhila ya majaji, haki yangu niseme ilikuwa Kisutu. The accused person shall not entitled to call witness without approved au consent ya majaji. Sasa kuna procedure kubwa kuliko hiyo za kunyang'anywa mashahidi wangu.
Haya maneno ya kwamba naweza kuwaita baadaye ni maneno ya watu wenye nia mbaya sana na mimi. Wanasema mambo ambayo sheria haiyatambui na kuyakubali. Naomba waheshimiwa majaji msikubali jambo hili. Sasa Jobu Mrema alisema majaji anapaswa mjiulize hili pingamizi kama liko sawasawa mbele ya mahakama hii, na lilisema jambo hili kwa mbwembwe kabisa. George Abdoni Kilinga na wenzake vs Ana na wenzake ni mashauri ambayo aliyaleta hapa. Kwanza hii kesi ya Milasi ilianzia mahakama ya mwanzo ikaenda mahakama ya wilaya Babati ambayo iliamua kwamba waandikwe watuhumiwa watumiwe sheria gani. Mahakama Kuu rufaa ya pili. Sasa Madam Justice alisema parties cannot agreement confer jurisdiction to a court. Wadaawa hawawezi jiamulia kuipa mamlaka mahakama hii kwa sababu suala ya jurisdiction au kwenye mabano mamlaka ni suala la jaji. Kwenye kesi yangu sasa mshtakiwa anasema alikuwa committed na mahakama ambayo haikuwa na mamlaka yeyote yale. Kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu bado ikiwa inaendelea Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam. Basi kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam kitakuwa kinaendelea kupatiwa ufumbuzi hapa. Kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea pale, basi tutakuwa tunakupatia taarifa zote ambazo zinazokuwa zinaendelea mahakamani.